Mikataba mingi wanaoingia waimbaji hawajui gharama yake. Listen. Hii nawaambieni kitu halisi kabisa. Nendeni mkaangalia account za Goodluck Gozbert sasa hivi. Ni mtu ambaye ni kijana ambaye nampenda na namfurahia nyimbo zake na huduma yake. Nyota yake ni nzuri na bado ina uwezo wa kung'aa. Nendeni mkaangalia YouTube, kuna account mbili. Kuna ile yenye followers kubwa kabisa, alafu kuna mpya imeanzishwa. Unajiuliza, unajua ni kwa nini? Nenda kaangalia account ya YouTube ya Emmanuel Mgogo ya zamani na ya sasa si sawa. Usikafikiri hawakuwa na akili wanapozianzisha. Zingine ni za kwao, zingine si za kwao. Walitembea kwenye makubaliano, akaona haya makubaliano ni magumu. Ninyi watu ambao mna nyota nzuri, mna vipawa vizuri. Listen. Tena wakitaka kufanya kazi na wewe, nakwambia usimuimbe sana Yesu. Wewe imba nyimbo ambazo zitakubalika kwa wapagani, zitakazokubalika na kanisani. Uwe neutral neutral. Kama wewe ni mwimbaji wa Tanzania, ninakupa onyo, hautafika mbali.